Tanzania na Japan leo zimesaini makubaliano ya msaada wa takribani shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya usanifu wa kina wa mradi wa upanuzi wa awamu ya pili ya barabara ya Bagamoyo. Safari hii ukihusu makutano ya barabara inayotoka Morocco, Kawawa, Mwenge na kuifanya kuwa na awamu na njia nne.
Usanifu huo ukikamilika utaruhusu kufanyika kwa upanuzi wa awamu ya pili ya New Bagamoyo Road kufuatia kukamilika kwa kilomita 12.9 za awamu ya kwanza ya Mwenge mpaka Tegeta, ukigharimu shilingi bilioni 99.5 miaka mitatu iliyopita na kusaidia kwa kiasi kikubwa kutatua kero ya msongamano wa magari katika barabara hiyo. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango akizungumza baada ya kusaini makubaliano ya msaada huo uliotolewa na Japani kupitia shirika lake la maendeleo la JICA, mbali na kuishukuru nchi hiyo, ameahidi fedha hizo kusimamiwa na kutumika ipasavyo.
Msaada ambao wanatupatia leo, msaada muhimu sana kwa nchi yetu, maana utahakikisha sasa kwamba kutoka pale Morocco magari yanakwenda kwa haraka zaidi na kuondoa kabisa msongamano kupita hii barabara yetu ya Bagamoyo kutoka na kuingia mjini.
Katika hafla hiyo, mkurugenzi wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS Mhandisi Patrick Mfugale, ambao ni wadau wakubwa wa mradi huo, amesema hakuna tena vikwazo vya kukwamisha upanuzi huo.
Ila kubomoa kwenye eneo hilo halipo tena. Nimesema pale mwanzo kwamba tulishindwa kuanza kujenga kutoka Morocco kwa sababu kulikuwa hakuna nafasi. Sasa serikali imeshapata nafasi, ilibomoa, ililipa watu waliokuwa wanahusika, imeondoa miundombinu na kuna miundombinu mingine mikubwa zaidi, kwa mfano ya maji, nayo imewekea mahali salama.
Balozi wa Japani nchini Masaharu Yoshida na mwakilishi mwandamizi wa JICA nchini Satoru Masuyama wameelezea matarajio chanya ya mradi huo na kusisitiza usanifu huo ufanye kwa kasi na viwango stahiki.
Msaada huu utasaidia kuboresha ukuaji wa uchumi na kupunguza umasikini nchini.
JICA will fulfill the commitment that it has made. Also, upon the completion of this detailed design survey, JICA is assuring the government of
Upanuzi wake utakapofanyika ambao utabainisha pia mwendo kasi, basi utasaidia kuboresha na kuinua uchumi, sio wananchi mwananchi mmoja mmoja, bali ni wa Tanzania kwa jumla, ikiwemo pia kuwa kitovu cha uchumi kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati. Fred Mwanjala, Dar es Salaam.